بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam, wa ba'd. Wanafunzi wa somo la elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za sekondari kidato cha kwanza hadi kidato cha nne, tunaendelea kufafanua juu ya fani ya historia au tarehe inayofundishwa kidato cha kwanza hadi kidato cha nne. Leo tunaingia katika mada ndogo ya mwisho ya fani ya historia, ambapo tutaanza kuangalia namna Uislamu ulivyoingia Afrika Mashariki na vile vile na namna Uislamu ulivyoingia Tanzania na historia ya kuhuisha Uislamu Tanzania. Hapana namna ya kuelewa vizuri harakati za kuhuisha Uislamu Tanzania au kuweka mikakati mizuri ya kuhuisha Uislamu na kuusimamisha katika jamii ya Tanzania bila kwanza kurejea historia ya kuingia Uislamu pwani ya Afrika Mashariki kisha Tanzania na namna ulivyosoteshwa mpaka kufikia hali iliyopo. Pia huna namna ya kutenganisha kupatikana uhuru wa Tanganyika kisha Tanzania na harakati za kuhuisha Uislamu Tanzania. Tukianza na historia ya namna Uislamu ulivyoingia Afrika Mashariki, karne nyingi yalikuwepo mahusiano baina ya pwani ya Afrika Mashariki na Asia. Wafanyabiashara kutoka Saudi Arabia, India na nchi za Ghuba walizitumia pepo za misimu, yani monsoon winds, pepo za kusi na kaskazi, kutembelea Afrika Mashariki kwa shughuli za kibiashara. Kufikia karne ya 9 na karne ya 10, tayari wahamiaji kutoka Saudi Arabia walifanya makazi ya mwanzo huko Benadir katika pwani ya Somalia, kisha ikafuatia miji ya Marka, Mogadishu na Barawa. Katika karne ya 12 wafanyabiashara wengi walihama toka pwani ya Somalia wakaelekea kusini hadi Kilwa, Tanzania. Ni katika kipindi hiki vile vile ambapo wageni wengi kutoka Uajemi, yani Persia na Oman, walifika Kilwa. Katika karne ya 13 wageni wengine wengi kutoka Hadhramaut na Yemen walifika Afrika Mashariki. Alama ya kale ya Uislamu kusini mwa Benadir, yani Somalia, ni msikiti wa Kizimkazi Dimbani huko mkoa wa Kusini Unguja. Katika msikiti huo lipo jiwe lililojengwa mihrabu lililoandikwa kwa nakshi za herufi za Kufi ambalo linaeleza kuwa msikiti huo ulijengwa mwaka wa 500 Hijiria sawa na mwaka 1107 Anno Domini. Wakati huo katika kisiwa cha Unguja, Kizimkazi ilikuwa ni njia na bandari muhimu ya kuwasiliana na nchi za nje kama Uajemi, Saudi Arabia na nchi nyingine za Ghuba. Hivyo msikiti wa Kizimkazi ni uthibitisho usio na wasiwasi kuwa katika kipindi cha mwisho wa karne ya 11 Zanzibar tayari ilikuwa na Waislamu wengi. Ibn Batuta alipotembelea Afrika Mashariki kwa mara ya pili mwaka 1332, miji ya pwani hasa Kilwa ilikaliwa zaidi na Waislamu. Kutokana na mchanganyiko wa wageni na wenyeji, liliibuka kabila la Waswahili na lugha ya Kiswahili ambayo ni mchanganyiko wa lugha ya Kiarabu na lugha za wenyeji. Miji ya Tanga, Dar es Salaam, Mombasa, Lamu, Malindi na Mikindani ikaibuka na kuwa vituo muhimu vya kueneza Uislamu katika miji mbalimbali ya Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, Zaire ambayo leo ni Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Msumbiji, Malawi na Burundi. Tokea Unguja na miji ya pwani, misafara ya biashara ya Waarabu na Waswahili iliingia miji ya bara, na kila walipofanya makao walijenga misikiti na kusilimisha wenyeji. Kutokana na fursa walizozipata Waislamu kufanya biashara na wageni, miji mingi ya Afrika Mashariki ilikuja kukaliwa zaidi na Waislamu wakimiliki biashara za maduka, mahoteli, usafirishaji na kadhalika. Ukizingatia maelezo haya, utagundua kuwa waliotuletea Uislamu Afrika Mashariki hawakuwa wamishonari waliokuja rasmi kwa lengo hilo, bali wao walikuja kutafuta maisha na kusilimisha na kufundisha kusoma Qur'an na fiqh ya utekelezaji wa ibada maalum lililokuwa ni jambo la ziada. Hali hii iliathiri sana hali ya Uislamu baadaye. Tokea awali haikuwepo azma ya kusimamisha Uislamu Afrika Mashariki. Hapakuwa na programu madhubuti za kutoa elimu na mafunzo kwa mwelekeo wa kusimamisha Uislamu. Toka zama hizo, Uislamu umebakia Afrika Mashariki kuwa ni jambo la kiroho la mtu binafsi bila kujali nafasi ya Uislamu katika maisha ya jamii. Pamoja na upungufu huo, wageni kutoka Ulaya ambao pia ni Wakristo hawakuacha kuonesha wasiwasi wao hata katika huo Uislamu dhaifu. Wajerumani na Waingereza waliweka mikakati ambayo ilihakikisha Uislamu haupati nguvu na Uislamu wanabaki watu dhalili. Kinyume chake, walilipa kanisa fursa mbalimbali za kuliwezesha kustawi na kushamiri Afrika Mashariki. Mikakati hiyo ilikuja kurithiwa na kuendelezwa na viongozi wa serikali baada ya uhuru. Hebu tuangalie upinzani dhidi ya Uislamu Afrika Mashariki. Wamishonari na wakoloni waliona kuwa Uislamu ni kikwazo kwa ukoloni na utamaduni wao. Waliuona Ukristo na utamaduni wa Ulaya Magharibi kuwa ni pande mbili za sarafu moja. Hivyo mkakati ukaweka kuupiga vita Uislamu hapa Afrika Mashariki na kueneza Ukristo kama kitangulizi cha kuja kwa wakoloni. Vyama vingi vya makanisa viliundwa Ulaya ili vije vifanye kazi hii Afrika. Chama cha White Fathers ambacho kimefanya kazi kubwa sana hapa Afrika ya Mashariki pia kilianzishwa na Kardinali Davigire kwa lengo la maalum la kupiga vita Uislamu na kueneza Ukristo. Pia kumbukumbu za chama cha Church Missionary Society za mwaka 1880 hadi 81 za ukurasa wa pili na tatu zinasema wazi kuwa lengo lake ni kuukomboa ulimwengu uepukane na Uislamu. Na hata H.M. Stanley ameandika kuwa alipotembelea Uganda lengo lake lilikuwa ni kumfanya Mutesa awache Uislamu na ampokee Yesu Mnazareti. Katika mkutano wa Berlin wa wakoloni katika kugawa bara la Afrika mwaka 1884, Ukristo ulipewa upendeleo maalum, yani ulipewa hadhi maalum. Ibara ya 6 ya makubaliano yao iliagiza kuwa dola zote za kikoloni zitoe hifadhi maalum kwa makanisa ya Kikristo. Na Bwana Ronald Oliver ameandika kuwa huko Ulaya wazungu walihofia kuwa Afrika Mashariki ya Kiislamu itakuwa ni Afrika Mashariki dhidi ya wazungu. Kutokana na mtazamo huu wa wakoloni, kufikia mwaka 1900 na kuendelea, iliwekwa sera ya kuhakikisha kuwa Wakristo wanashika nafasi za juu katika serikali na Waislamu wanashika nafasi za chini kabisa. Kamishna wa Uganda kati ya mwaka 1899 na mwaka 1901, Sir Henry Johnston aliitamka sera hii alipomwandikia DC wa Busoga kuhusiana na wasiwasi alioonyesha Askofu Toka juu ya kuenea kwa Uislamu. Sir H. Johnston alisema haitakuwa kwa maslahi ya serikali ya Uingereza iwapo Uislamu utapata wafuasi wengi, kwani kwa asili yao Waislamu ni wagumu kuwatawala na katika nyoyo zao wanapinga utawala wa dola ya Kikristo. Na akawaonya machifu wafanye kila njia kuupiga vita Uislamu. Kufikia mwaka 1917 Uislamu ulikuwa umedhoofishwa sana Afrika Mashariki. Lakini pamoja na hayo, wakoloni wakaona bado haitoshi, wakaweka mkakati wa kuzuia Uislamu usienee kusini mwa Sudani ili Uganda isiathiriwe sana na Uislamu. Waislamu wabakie pwani ya Kenya na Tanganyika tu, na wakati huo huo kuzidisha kampeni za kueneza Ukristo. Mkakati huu upo katika nyaraka za serikali zilizopo Entebbe namba A23 katika Uganda Annual Report ya mwaka 1900 hadi 901. Hatua nyingine kubwa iliyochukuliwa na wakoloni ilikuwa ni kuzibana juhudi za Waislamu za kueneza Uislamu na kuwabana katika fursa za elimu. Serikali ya kikoloni huko Uganda kwa mfano ilimzuia mwalimu wa Kiislamu kutoka India aliyeitwa na Waislamu wa huko kuingia Uganda. Mwaka 1944 Waislamu wa Uganda walipewa pauni 213 tu kwa ajili ya elimu yao. Wakristo walipewa paundi 134,000. Ama kubanwa kwa Waislamu wa Tanganyika kielimu tangu zama hizo hadi leo, hakuna haja ya kutolewa maelezo zaidi. Itoshe tu kusema kwamba kwa utafiti uliofanywa na Dr. Malekela wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam mwaka 1983 umeonyesha kuwa katika kila watoto 100 wanaosoma sekondari 78 ni Wakristo na 22 ni wapagani na Waislamu.
Mbinu nyingine ambazo zimetumika ni za kuwaghilibu na kuwaritadisha Waislamu Afrika Mashariki. Tafsiri ya hatua zote hizo hapo juu ni kwamba Uislamu uliokuja Afrika Mashariki miaka 1000 iliyopita ukawa unadumaa na Ukristo uliokuja Afrika Mashariki miaka 100 tu iliyopita ukawa unazidi kustawi. Utafiti uliofanywa juu ya siri ya mafanikio ya Kristo dhidi ya Uislamu imegundua mbinu zilizotumika kama ifuatavyo. Mbinu na siri ya kwanza ni kujenga mahusiano ya karibu na Waislamu. Mwanzoni kulikuwa na uhasama wa dhahiri kati ya Waislamu na Wakristo, hivyo haikuwezekana kabisa kwa Muislamu kuwa Mkristo. Baadaye Wakristo wakabadili mbinu, wakajifanya ni marafiki wakubwa wa Waislamu na kuishi pamoja nao kindugu. Waislamu wakaamini na hata kuwasaidia sana katika harakati zao. Sultan Said Said wa Unguja aliwakaribisha wamishonari Unguja na akawapa barua ya kuwatambulisha iliyosema, Dr. Krapf Mjerumani ni mtu mwema anayetaka kuwalingania watu kwa Mungu, mfanyieni hisani na msaidiani kila endako. Hata wale waliokuwa na chuki sana dhidi ya Uislamu walipata msaada wa Uislamu. Hali hii yaendelea hadi leo. Utafiti uliofanywa na Wakristo juu ya Waislamu wa Tanzania na kuchapishwa katika kitabu kiitwacho Development and Religion in Tanzania ukurasa 27 unasema kuwa Waislamu wa Tanzania wanajali zaidi utaifa wao kuliko dini yao. Utawajua kuwa ni Waislamu wakiwa msikitini tu na sio katika maisha ya kijamii ya kila siku. Waislamu wanajali sana kuwa na uhusiano mwema na watu wa dini nyingine. Matokeo ya msimamo huu wa Waislamu ni kuwa Wakristo walipata fursa nzuri ya kuwaritadisha. Takwimu za mwaka 1965 na 66 zilizokusanywa na James D. Holloway kwa nchi za Afrika Mashariki ni kama ifuatavyo. Wakristo waliosilimu Tanzania ni 3104, Uganda ni 5, Kenya ni 42, jumla ni 3151. Lakini Waislamu walioritadi Tanzania walikuwa 8741, Uganda hakuna, Kenya walikuwa ni 430 na jumla ni Waislamu 9171 walioritadi na kuwa Wakristo. Mtu anaweza kuhoji usahihi wa takwimu hizi. Hata hivyo, lililo muhimu ni kuwa Wakristo walikuwa wakifanikiwa zaidi kuliko Waislamu katika kulingania dini yao. Na kutokana na mafanikio hayo ndipo Wakristo wakaamua kuanzisha mradi mkubwa sana wa kuwaritadisha Waislamu wa Afrika uitwao Islam in Africa Project wenye makao yake makuu huko Nairobi, Kenya. Ulianzishwa na Reverend au Mchungaji James Diche aliyekuwa mshauri wa Baraza la Kikristo la Kenya, The National Christian Council of Kenya, mwaka 1971, na Reverend Tom Betham akawa ndiye mkurugenzi wa mradi huo. Miongoni mwa programu zilizoratibiwa na Islam in Africa ni pamoja na ile semina iliyofanyika Nairobi, Kenya, Septemba 23 mwaka 1989 juu ya kukabiliana na Uislamu, kuandaa November Crusades katika nchi mbalimbali za Afrika na kadhalika. Hii ni mbinu yao kubwa ya mwanzo iliyowapa mafanikio dhidi ya Waislamu wa Afrika Mashariki. Mbinu na siri ya pili ya mafanikio ya Wakristo ni kuwa wamejitahidi sana kuingia vijijini na kujenga makanisa, mashule na hospitali. Waislamu wengi wameishia mijini. Matokeo yake Wakristo wametapakaa Afrika Mashariki nzima hadi vijijini, lakini Waislamu wengi wako mijini, na huu ni udhaifu mkubwa. Ningependa tukomeshee hapa katika kipindi cha leo, tuendelee katika kipindi kijacho kuangalia namna ambavyo Wakristo wamefanikiwa hapa Afrika Mashariki, hasa Tanzania, kulinganisha na Waislamu ambao Uislamu wao umedumaa. Hadi kipindi kijacho, niwaambieni assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.